Stori za kuachana kwa mkali kutoka Usafini WCB Wasafi Rayvanny Vanny Boy na mpenzi wake Fahyma ni moja kati ya stori ambazo zinashikilia nafasi za juu kabisa katika stori ambazo zina trend kipande hiki cha Bongo Tanzania, au vipi? Na kama nilivyokula kiapo kwamba nitakusanua chochote ambacho nakutana nacho, sijasita kukuletea na hii pia ambayo inaanza kutrend katika mitandao ya kijamii. So inasemekana kwamba Rayvanny yupo kwenye penzi jipya saa hii. Penzi gani? Inasemekana Rayvanny kaopoa mzungu, mshikaji wangu. Yeah. Kupitia Instagram page ya Rayvanny Vanny Boy ameposti picha akiwa na mzungu fulani hivi, ikiwa inafahamika fika kwamba saa hii Rayvanny Vanny Boy yupo kipande cha +1 Marekani kwa Donald Trump. Rayvanny ameposti picha akiwa amemshikilia kiuno mzungu huyo, then na kuandika caption inayosomeka kwamba Playboy Vanny Boy, akaweka kimoji cha kucheka pale, then akaweka kimoji cha love, then akamaliza kwa kuandika hayana maana, akiwa na maana kwamba mapenzi hayana maana. So caption hicho cha Rayvanny kinaweza kikawa kimebeba maana moja ama nyingine kuhusiana na kinachodaiwa kuendelea katika mahusiano yake. Rayvanny hakuishia hapo, aliposti picha nyingine inayomuonyesha yuko kama mtaani hivi na mzungu wake huyo ambaye anadaiwa maybe kuruka naye saa hii and stuff like that, na kuandika caption inayosomeka kwamba ni kama nyumba vile, ukihisi ni yako kodi itakukumbusha kuwa umepanga tu. Then akaweka vimoji vya kucheka #playboy, then akamtag mtu fulani hivi na hisi ni huyo mrembo. So Harmonize, Harmonenga, Konde Boy hakusita tena, alidondoka kwenye uwanja wa comment na kufunguka maneno fulani hivi ambayo yamechukuliwa kama ushauri kwa Rayvanny. Harmonize ameandika maneno yanayosomeka kwamba hapana kaka Ray, usifike huko, huwezi pata aliye sahihi kila idara, ongea na mwenzio muyamalize. Kumbukeni nyinyi ni wazazi, msije kumpa wakati mgumu mtoto wenu jamani. Tafadhali nipo chini ya miguu yako kaka Rayvanny, rudisha moyo nyuma, mwenzio aliteleza tu. Rayvanny akamjibu Harmonize pale, akaweka vimoji vya kucheka, then akamaliza kwa kuandika unazingua. So hilo ndo limekuwa ni kama jibu la Rayvanny tu kwa ushauri ambao anapewa na mshikaji wake Harmonize, Harmonenga, au vipi? So hiyo ndio issue ambayo ina trend sahihi kwamba Rayvanny anaonekana kupost picha akiwa na mzungu sahihi. So picha hiyo imezua gumzo na kuwapa watu sintofahamu. Na kwenye moja kati ya posti hizo ambazo ameposti Rayvanny, kuna moja ameweka #playboy. So watu wamebaki katika sintofahamu na kujiuliza kwamba hii ni kiki, maybe Rayvanny anataka kudropisha ngoma inayokwenda kwa jina la Playboy and stuff like that. Mimi na wewe hatujui. Nitaendelea kukusanua kila story ukibonyeza subscribe hapa hapa Tanzania Trends. Ciao.